Naam, karibu tena mtazamaji. Iwapo wewe ni mkulima, najua kwamba unajua vyandarua spesheli vya kilimo ama ukipenda greenhouse kwa lugha ya Kimombo, na iwapo wewe sio mkulima ama hujaweza kushiriki kilimo kwa kutumia vifaa hivi, siku ya leo basi ndio siku yako uweze kuvitambua na pengine vinafanya kazi namna gani. Iwapo wewe ni mkulima na umevitumia, basi itakuwa pia ni vema uweze kutusikiza hapa na kututazama, ujue pengine faida zake ni ipi ambayo unafanya sasa hivi hayafai, na vile vile ni mambo gani ambayo unafaa kuyafanya wakati unatumia vyandarua hivi. Katika studio zetu siku ya leo tuko naye Bwana Timothy Munyoki ambaye ametoka katika shirika la Amiran Kenya. Bila shaka wanahusiana sana na masuala haya ya greenhouse. Atakuwa anazungumza nasi kutueleza mengi zaidi. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante sana.
Naam.
Niseme naitwa Timothy Munyoki kutoka Amiran.
Naam.
Tunahusikana na masuala yote ya ukulima, yao ni ya vyandarua, yao ni ya mifereji ya kutilia matone, drip irrigation, iwe ni madawa, iwe ni fertilizer, mambo kama yale.
Naam. Naam. Bila shaka. Aha.
Naam.
Lakini siku leo tunaangazia hili swala la vyandarua ama ukipenda greenhouse kwa lugha ya Kimombo.
Yes.
Kwa nini mkulima atumie greenhouse? Faida zake ukilinganisha na kilimo cha kawaida tu nini?
Moja kabisa nitasema kuna mengi ambayo ni manufaa ambayo mkulima anapata ambaye anatumia greenhouse.
Naam.
Jambo la kwanza, huyu mkulima anaweza kudhibiti yale mazingira ya mimea.
Naam.
Kudhibiti huku kunaleta manufaa gani? Mwanzo utakuwa unaweza kudhibiti magonjwa, utakuwa unaweza kudhibiti wadudu, utaweza kudhibiti pia hali ya anga hivi kwamba hakutakuwa na ukungu ndani ya vyandarua ama greenhouse.
Naam.
Hii inamaanisha ama inaashiria kwamba magonjwa yatakuwa machache.
Naam.
Kwa hivyo mkulima ataweza kuokoa pesa.
Aha.
Si hayo tu, kukiwa na joto jingi itaweza kususia ama kufanya ile mmea ikaweze kukua kwa haraka. Na ikikua kwa haraka, mkulima ataweza kupata manufaa ama mazao kwa haraka ikilinganishwa mtu ana vyandarua.
Kwa haraka. Naam, lakini pia kuna watu ambao nimeona kwamba yameandikwa na wataalamu wakaweza kusema kwamba vile vile kuna dalili ama kuna uwezekano wa wadudu kuenea sana katika greenhouse ikilinganishwa na katika hali ya kawaida, na kuweza kuwadhibiti hawa wadudu inakuwa ni vigumu. Ni kweli?
Kwanza kabisa wakulima wanapaswa kuelezwa njia bora ya ukulima wa vyandarua. Unavyosema ni ukweli ikiwa mkulima atadhibiti.
Naam.
Maanake kwa sababu ni jumba ambalo ukikosa kulidhibiti wadudu wataweza kuzaa kwa wingi na hivyo basi hawezi enda nje ikilinganishwa na ule mkulima ambaye anafanya ukulima wa nje.
Naam.
Basi katika vyandarua mkulima anapaswa kudhibiti wadudu kwa njia tofauti. Kwanza kuna mitego ambayo anaweza weka ambayo ni karatasi zile za nylon ya blue ama ya yellow, utaniwia radhi.
Naam. Aha.
Kwa hivyo haya makaratasi yanatiwa mnato hivi kwamba itaweza kunata wadudu.
Naam.
Kwa hivyo ukiwa katika ukulima wa greenhouse unapaswa kuangalia hali yake kama kuna wadudu.
Naam.
Ikiwa kuna wadudu unawadhibiti kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu ikiwa ndani itaweza kuzaa kwa haraka, na kwa sababu haina maeneo pana ya kuenda, basi itakuwa ni changamoto.
Naam, Bwana Munyoki, katika kilimo cha vyandarua, manake kule nyumbani kwetu upande wa Machakos Makueni tunapanda sana machungwa, maembe na maparachichi vile vile. Yanaweza kupandwa kwenye greenhouse ama ni mimea gani ambayo inaweza kupandwa katika vyandarua hivi?
Kwanza nitasema kwamba utafiti umeweza kuendelea katika nchi za ng'ambo. Utaweza kupata kuona kwamba kuna wakulima ambao wanatia ndani ya vyandarua ama greenhouse, wanatia vitu kama ndizi, lakini huu ni uvumbuzi ambao bado Kenya hatujaufikia.
Aha. Haujafikia huku. Naam.
Lakini kwa hivi sasa jambo ambalo tunalitia mkazo ni kwamba mkulima ambaye anafanya mboga, tukiongea mboga tunaongea mambo ya horticulture kama vile nyanya, mkulima ambaye anafanya nyanya, mkulima ambaye anafanya pilipili hoho, mkulima ambaye anafanya cucumber, vitu kama vile, ana ile ruhusa ya kuifanya, na ikiwa basi ataifanya itakuwa na manufaa yake.
Naam. Naam. Aha.
Manake nikisisitiza hapo ni kwamba iko mbegu tofauti ya kwenye vyandarua ambayo itaweza kukuletea mapato zaidi ukilinganisha na ile mbegu ama aina ya nje.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Kwa hivyo na pengine tuseme katika nyinyi kama Amiran Kenya, wakati ambapo pengine mnashughulika na masuala haya ya greenhouse, tuseme pengine tukizungumzia masuala ya fedha, pengine greenhouse kiwango gani, pesa kiasi gani, 50 by 100, pengine kama mtu anataka kulima itakuwa ni pesa ngapi?
Yes. Kwa Kwanza itasema ukiangalia vile vyumba vya vyandarua, ipo bei ingine ambayo inaongezewa. Kama kuna bei, mkulima atakuja pale aseme mimi nataka jumba peke yake. Jumba peke yake haiwezi fanya. Kwa hivyo kuna jumba na pia kuna mifereji ama drip irrigation.
Aha.
Kwa hivyo ukijumulisha
Jumba peke yake ni chandarua pamoja na vyuma.
vyuma na chandarua, hivi kwamba haiwezi fanya peke yake.
Aha, okay.
Kwa hivyo lazima kuwa na njia ya kunyunyizia maji kama ile ya mifereji ya kutoa matone na mambo kama yale.
Naam. Kunyunyizia maji. Naam.
Kwa hivyo huu mkulima ukijumulisha, tuko na ile kiwango ya kawaida ambao kuna 8 na 15, hizo ni mita ambazo utapata na takriban 250,000 ikiwa yote.
Naam. 250,000.
Lakini kitu tu ambacho tunajivunia ama tunafanya, tunakupatia kama package.
Naam.
Ikikuwa kama package inamaanisha jumba lako, mifereji na madawa na fertilizer, kila kitu inakuwa 300,000. Lakini kama wewe unataka jumba na mifereji inakuwa 250,000.
Naam. Na pengine mtu wa kawaida atajiuliza ama Mkenya wa kawaida atajiuliza, kwa nini nitumie chandarua cha kilimo ama ukipenda greenhouse? Faida zake?
Kwanza kama vile ilikuwa nimesema hapo awali ni kwamba ukitumia greenhouse, jambo la kwanza kuna ile mbegu ambayo tunapeana kama Corazon ama Eva.
Aha.
Hii mbegu ukilinganisha na nyanya nje, nyanya nje utavuna takriban miezi 2. Ile ya katika chumba cha vyandarua utaenda hadi miezi 6. Hii inamaanisha kwamba kiwango cha mazao kitakuwa tofauti. Hiyo ni jambo la kwanza.
Naam.
Jambo la pili ni ile bidhaa. Bidhaa yake, quality yake itakuwa ya hali ya juu ya greenhouse kuliko ya pale nje.
Naam.
Sababu gani? Kwa sababu umeidhibiti, utapata kuona ikipelekwa sokoni zao lako linakuwa la grade 1. Kwa hivyo unapata mazao zaidi, utauza kama ule mtu amepanda nje.
Naam.
Hilo ni jambo lingine.
Aha.
Jambo lingine ambalo nilikuwa nalitia mkazo ni kwamba mkulima wa Kenya anataabika kwa sababu ya gharama ya juu ya kununua vile bidhaa ama madawa na vitu kama vile.
Vifaa.
Kwa hivyo mkulima wa greenhouse ukilinganisha na wa nje utapata kuona gharama yake itakuwa imeenda chini, kwa sababu yeye atakuwa na yale mashida ambayo mkulima wa nje ataweza kuyapata.
Naam. Bwana Munyoki, iwapo una chandarua hiki ama iwapo una jumba hili la kufanyia kilimo, ni mambo gani unafaa kufanya na mambo gani usifanye wakati wa kilimo, wakati ambapo unashiriki kilimo katika vyandarua?
Kwanza kabisa ningependa kueleza mkulima ambaye ananuia kufanya ukulima wa vyandarua, jambo la kwanza linaanzia kwa mchanga. Lazima mkulima aangalie ama kapime ule mchanga, aangalie kama iko virusi, kwa sababu iko virusi ambayo inahangaisha wakulima sana sana wa pilipili hoho na wanyanya, ambayo inaitwa Fusarium wilt kwa Kiingereza.
Naam. Naam.
Kwa hivyo huyu mkulima lazima aangalie kama hayo magonjwa yapo. Kama yapo, sisi kama Amiran tutampatia suluhisho.
Naam.
Tumwambie ya kwamba sasa wewe kwa sababu umeipata nayo, hii ndio njia mwafaka ya kuifanya.
Naam.
Kwanza mchanga labda ukaweza kupasha moto, ukaweza kuua viini vya hivyo virusi na mambo kama yale.
Naam.
Ikiwa mkulima atapata basi ana virusi vile, anashauriwa sasa akaweza kuweka greenhouse yake. Lakini kuna wakulima aina tofauti. Kuna mkulima ambaye ni wale ya juu ambaye anataka kuweka madini kulingana na jinsi virutubishi jinsi vilivyo katika mchanga wake. Kwa hivyo pia tunamwambia pia na yeye afanye nini? Akaweza kupima mchanga.
Naam.
Basi kishafanyika hivyo, tuko na wataalam technician ambao wanafanya wanaenda kupeleleza kwanza, tunaenda tunapeleleza, tunamuelezea jinsi ambavyo hicho chumba kitaweza kukaa, manake kinaweza kaa katika njia ya mawimbi ikue sasa haitakaa kwa muda mrefu.
Naam.
Kwa hivyo lazima tufanye mahesabu yote, tuangalie ni wapi ambayo itakuwa sawa, ni wapi ambayo itaweza kukaa kwa muda.
Aha.
Kwa hivyo hilo ni jambo lingine pia tunawaambia wakulima wetu.
Naam.
Jambo lingine ni kwamba tunawaambia pia ni mbegu gani ambayo itawapatia manufaa zaidi.
Naam.
Kwa sababu mkulima ambaye ametoa laki yake, tuseme laki takriban 200,000, ni mkulima pia anataka kuona mapato yakitoka, mazao yakitoka, apate hela, arejeshe ile hela.
Mazao. Naam.
Kwa hivyo tunamweleza utaalamu wa ukulima wote, madawa gani utatumia, ni madini ama ni fertilizer gani ambao utaweza kutumia kwa hiyo mchanga, na mambo yale mengine ya ukulima ama utajriba wa ukulima kama vile support Ya mimea na vitu kama vile pruning, vitu kama zile.
Naam. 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 Na vile vile Bwana Munyoki, pengine mwisho kabisa kwenye mjadala huu wa siku ya leo, tukiangazia kilimo bado cha vyandarua, unahisi kwamba manake kumekuwa na tatizo hapa nchini Kenya, tatizo ambalo tunalizungumzia kila siku, usalama wa chakula ama food security kwa lugha ya Kimombo. Je, unahisi kwamba kutumia vyandarua ni hatua mojawapo ya kusuluhisha tatizo la uhaba wa chakula hapa nchini? Kifupi tu.
Kwa kifupi nitasema hiyo ni njia mojawapo ya teknolojia za ukulima ambazo kila mmoja anapaswa kuikumbatia, ikiwepo watu wa binafsi ama serikali, manake iko sehemu tofauti kwa hii nchi ambayo hakuna mazao inapatikana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kama tutakumbatia teknolojia hii ya vyandarua na ile ya kunyunyizia matone, basi sehemu kame ama sehemu ambazo zina baridi kupita kiasi zitakuwa zimejimudu, zitaweza kuwa zinaweza kuzalisha mali.
Zitakuwa zimeokoka.
Na jambo lingine kabla hatujamaliza ni kwamba ukulima wa vyandarua ni vizuri tuambie wakulima, itategemea mkulima anataka namna gani, kwa sababu iko tofauti, iko vyumba tofauti.
Naam. Naam.
Kuna chumba ambacho ni kile simple cha mkulima wa kawaida wa hali ya chini ambacho anatumia mbao.
Aha. Naam.
Unatumia mbao yako, unanunua vyandarua, unaweka. Pia hiyo ni chumba cha vyandarua.
Unaweka juu. Aha.
Kuna mwingine ambaye anataka kitu ambacho kitadumu, na huyu ndiye anaendea vyuma.
Ambacho na vyuma.
Kuna mwingine naye anataka kuiweka kwa kiwango ya hali ya juu.
Naam.
Anataka kuweza kudhibiti vitu kama ukungu, vitu kama joto, vitu kama maji ambayo ni ya kunyunyizia mimea, vitu kama zile. Kwa hivyo utapata wakulima ni tofauti.
Naam.
Kwa hivyo mtu asiseme ni 200,000 aseme mimi siwezi nikajimudu.
Aha. Aha. Kwa hivyo
Iko unaweza enda na mbao, ununue ile karatasi ya Amiran, ukiweka itakuwa 100,000.
naam.
Asante.
Bila shaka kila mtu na kiwango chake anaweza pata.
Kila mtu na kiwango chake. Ndio.
Naam, asante sana Bwana Timothy Munyoki ambaye ametoka katika shirika la Amiran Kenya, wanahusika na masuala ya kilimo, masuala mbalimbali, lakini siku ya leo basi tumekuwa tukizungumzia swala la vyandarua. Timothy, wakati mwingine tutaweza kuzungumza kwa